Course looking good sana, Dr. Upupu hajawahi kukosea.
Always my man, always my man.
Inakuwaje my brother?
Nyamwezi.
We good, we good. Unyama.
Kama kaa.
Sasa hivi anataka aingie kwenye fashion.
Mzuka. Msinijaze.
Yeah.
Lakini nyewe wenyewe mnaona hayupo.
Yeah.
Hayupo, hayupo.
Hakuna mchambuzi anayekufikia kuvaa.
Hayupo bro. Unaona glasi? Angalia brother, hii ni silver hii.
Bwana, glasi zinabadilishwa sana.
Lete limao yako kamulia hapa.
Nakumbuka mara ya mwisho tulikuta glasi nyingine hapa Balenciaga fulani hivi.
Bro, hii ni silver, hii ni pure brother yangu hii. Unaweza ukaenda ku Google mwenyewe ukaangalia bei zake.
Inanunuliwa kwa dola.
Kwa dola.
Ni dola brother. Ah, sasa wewe Marekani utanunua kwa nani? Kwa shilingi unaenda wapi?
Kwa mujibu huo hamna mchambuzi anayependeza kama Haja.
Hatudharau hela zetu lakini
Kama Haja the Incredible.
pigia mstari mkubwa wangu, hatudharau hela zetu lakini Marekani huwezi kutumia kununua hii miwani. You can't brother.
Sahihi kabisa. And of course bana, tumekufuata hapa kwa dola 200 eh.
Dola 200 by the way.
Ah, dola 200.
Basi hongera, itakuwa inspiration kwa wachambuzi wengine pia kwa sababu vitu waanze kupendeza.
Waanze kupendeza.
Fanye kazi.
Bana Haja, bila kupoteza muda, tunafahamu pia hapa katikati ulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yametokea, na moja kati ya watu ambao ulipata blessing nzuri sana ni Dr. Upupu. Ulipata nafasi pia kutembea na wakongwe baadhi ya mikoa, lakini luxury uliona, lakini pia umejifunza vitu vingi sana. And of course experience umeipata kwa uchache. Pengine hata pia kuna wasanii ambao ulikuwa wafahamu kiundani wakongwe, umewajua kiundani zaidi kulingana na haya matukio ya miaka 30 ya Bongo Flava yalivyotembea kwenye baadhi ya mikoa. Tunataka utupe brief kidogo au short kidogo, matukio kama haya kwako uliyapokeaje na namna jinsi ambavyo ulivyoenda, ulijisikiaje na mabadiliko ya stage, kila kitu kwa ujumla?
Wakongwe wanawaendesha wasanii wa sasa hivi. Wewe mtafute msanii yote wa sasa hivi muulize. Vichwa vinawauma. Madee Ali na Madee Seneda. Ah, jamani hamtaki tuchambue. Au maiki zenu jamani zimewekwa.
Ah.
Ah, make sasa hivi mimi naanza kukagua sasa.
Pole Upupu.
Eh bwana, naonekaga sumu humu.
We daktari.
Ah, siku hizo mmetumwa.
Dr. Upupu, unaogopa ugonjwa?
Ah, ila mniwezi. So, Madee Ali, Madee Seneda pamoja na Farid Kubanda Fid Q wamekuja kuwachanganya sana wasanii wa sasa hivi. Ah, sasa hivi unajua tamasha ni moja tu eh? Miaka 30 ya Bongo Flava bro, trust me. Alipo lingine, yani ukitaka tuongee ukweli. Wasanii wa sasa hivi wanachanganyikiwa na hiki ambacho kinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ya miaka 30 ya Bongo Flava ni makubwa kuliko hata watu walivyokuwa wana expect. Yaani brother, trust me, wao wenyewe wanashangaa hiki ambacho kinafanyika. Imekuwa kwaje kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kiasi hiki?
Mapokezi.
Mapokezi. Brother, sawa tulikuwa naisifia show ya Diamond Retro na hatuwezi kumdisrespect kwa sababu yeye ni one army, alikuwa anazunguka yeye mwenyewe. Lakini miaka 30 ya Bongo Flava wamekuja kuvunja record, wana show zao zinaanzia shilingi 50,000 mpaka milioni plus huko kwenye mambo ya meza na nini. Lakini show zote ambazo Wakongo wanafanya miaka 30 zinapigwa sold out day one before brother. Mwanza mapema, nenda kaulize Mwanza. Mwanza hakuna show ambayo ilifanyika kubwa kwa Mwanza kama miaka 30 ya Bongo Flava. Unaambiwa mpaka parking watu wanaenda kuomba kwenye nyumba za jirani. Mwanza, show ya Mwanza miaka 30.
Parking. Sio mchezo.
Pale Rock City Mall hakujawahi kujaa vile bro. Na tiketi ziliisha, kulikuwa hamna namna unaweza kuingia. Mtu anakuja mlangoni ana 100,000. Naomba niingie na mtu aingie. The same ilivyokuja Dodoma. Dodoma show ndo sasa Dodoma ndo mkoa ambao umeua zaidi kati ya mikoa yote ambao Wakongo wamezunguka. Sio Dar, sio Mwanza, Dodoma was marvelous brother. Tiketi pia zimeisha mapema. Mimi nilikuwa na mwanangu wa saluni alipewa kuuza tiketi, ameuza 50,000 50,000 mpaka ananiambia mimi sasa hivi tiketi nauza 100,000 ya 50,000 na watu wanataka. Madee anasema amesukuma nafasi mpaka sasa, unaona bana, tusukume sasa hizi fence tuiweke pembeni.
Walirudisha fence nyuma kidogo.
Kwa nini? Kwa sababu ya demand. Kumbe watu wanawapenda wasanii wa zamani kinoma noma. So shout out kwa Madee pamoja na Farid Kubanda kwa sababu wao ndio wamekuja na hiyo idea ya kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa nini nasema wanawaumiza wasanii wa sasa hivi? Brother, wasanii wetu wa sasa hivi pia wajitafakari sana hii A-list. Watu wengi wanawamind sana wasanii. Waungane wasanii 10 wakafanya show mkoani, hawezi kujaza kama wanajaza miaka 30 ya Bongo Flava. Trust me bro. Kwa kiingilio kile hawawezi. Kwani si wanafanya, wanachukuzanaga wanaenda kufanya show huko nje, huko mikoani. Unaona kuna nyomi kama lile na bado kiingilio kinakuwa cha chini. Kwa Madee na Faridi Wamekuja kuwa stress wakina Diamond, Harmonize, Marioo, Mbosso, Nandy ya pakati. Na hiyo nzuri kwa sababu wao pia wajue kwamba kumbe hawa wasanii, unajua kuna time hawa wasanii wa Kongo wanadharaulikaga sana.
Kabisa.
Wakina Daz Baba ukiwaona sio Tabata huko, wakina KR Mura unawachukulia poa, wakina Juma Nature, wakina Domokaya unawachukulia poa, lakini hao jamaa wanapendwa sana bro. Miaka 30 ya Bongo Flava imekuja kuseti standard. Achana sasa na show. Twende kwenye treatment mkubwa.
Treatment. Hapo ndo tuwashe kabisa.
Na wala ametakata.
Make sasa unaenda mkoani mpaka unaulizwa bana, saluni unataka kwenda unapendelea nini, sauna ama nini?
Yeah.
Sauna.
Au unataka nini? Mivuke.
Chakula kipi unataka?
Chakula gani bwana aja unakula? Madee, Babu Tale pamoja na Farid Kubanda azi waandaaji wanatengeneza treatment kubwa. Mimi unajua mimi msema kweli, mimi sijawahi kupewa treatment ya vile brother.
Kabisa.
Kwenye tamasha nauliza, nenda kaulize wote ambao wameenda kwenye ile event bro. Unalala kwenye hoteli ya nyota 5, unakula vizuri, mengine sitaki kuyazungumza, lakini wewe jua tu ukimwona mtu kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, yani huyo akirudi anafurahi, anacheka.
Zungumza. Kanenepa.
Sasa show nyingi za Bongo hapo unaelewa. Unakuta wanaenda kulala sehemu nzuri, wasanii tu. Waandishi wa habari mnaachwa. Mtu anaenda kulala kichochoroni huko rafiki yangu. Watu hawakujali kwenye vitu, lakini mimi niwapongeze Madee, anahakikisha kila mtu analala na sehemu nzuri na yeye mwenyewe anasimamia. Sijui mnataka kusafiri na ndege, mnaruka na ndege, Madee yupo eneo la tukio. Haja pita, fulani pita, maisha wote, yeye ndo wa mwisho anapanda anaondoka. SGR the same. Kwa jamaa nadhani na hawezi kuigiza, yani huo ndo ndivyo walivyo, ni watu wenye roho safi. Kwa Mungu na yeye ameamua kuwakunia nazi. Yaani kuna wakati wanasema bwana, wewe ukiwa na roho safi kaka, usione eti bah mimi na roho mbaya mbona sifanikiwe, usifanikiwi. Brother, kuna siku utakuja kufanikiwa pakubwa sana. Sasa angalia sasa hivi heshima ambayo taifa linampa Fid Q, heshima ambayo taifa linampa Madee Ali na Babu Tale. Imagine sasa hivi tamasha limekuwa most wanted, na nakwambia mpaka wasanii wa sasa hivi wanatamani kupanda kwenye ile jukwaa.
Kabisa.
Hawa hapa wenzetu hawa wanatamani, kwa sababu kijiji cha pale, moja kati ya mafanikio makubwa ya msanii ni kufanya show kwenye crowd ya watu wengi. Wewe Harmonize apigiwe simu miaka 30 ya Bongo Flava,
Maana kuna mgeni anaweza akachomoa.
tena anaenda bure.
Anaenda bure.
Sio yeye tu, hata Diamond anaenda bure.
Sio kwa level ya Harmonize bana.
Harmonize akipigiwa simu ataenda bure, tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava. Diamond anaenda bure, Mbosso, Marioo, kaka kile kijiji. Mbona wasanii mara nyingi tu wanafanya show kwa ajili ya kupata vile vijiji vya kuposti Insta ili kuaminisha watu kwamba mimi napendwa. Unafikiri watu wanaendaga kwenye show za chuo na nini?
Anapenda.
Si kwa sababu ya kijiji, chuo hamna hela.
Yeah, sahihi.
Lakini kwa nyomi lile kila mtu anaitaka ile show. Na Madee waangalie, waone huruma vijana hawa.
Aonee huruma vijana.
Wapi hata show moja.
Hata show moja waende basi.
Okay.
Wanaweza wakishafika kule. Sasa hapa ndo wataanza kuheshimiana. Ama blaza hawa kuangalia pembeni.
Mabrother tusipokuwa nao makini.
Noma sana.
By the way, umezungumza kitu kizuri sana, the way jinsi ambavyo mmetreatiwa, na of course tulikuwa tunaona pia kwenye mitandao ya kijamii.
Achana na matamasha mengine, mtu unaenda unalazwa kichochoroni.
Bwana, kitu ambacho pia nimejifunza kikubwa sana ni wasanii wa miaka 30 ya Bongo Flava jinsi ambavyo wana perform.
Unalala unaamka asubuhi kunguni.
Watu of course wana hiti nyingi sana, lakini pia ukiangalia age yao, umri na the way jinsi ambavyo wana perform ni vitu viwili sana ambavyo unafikiria sana. Wewe kuna kitu gani ambacho umekigundua sana kuwaona kina Juma Nature akiwa na energy ile ile, tofauti na kwamba tuna wengine walitegemea bana, kwa sababu ni wazee miaka 30 wa Kongo, tunategemea tutaokota wengine kwenye stage pale kwa sababu ya ukubwa wa stage na mapokezi ya watu kwenye stage.
Bwana, kwanza mimi nitaendelea kupongeza kamati ya maandalizi. Babu Tale alishatoa tangazo. Asitokee msanii akalewa kabla hajapanda kwenye stage. Unajua wengi walikuwa wanashindwa, kwa mfano Dar es Salaam hapa ilikuwa show ya kwanza, kila mtu alipewa uhuru. Mtu kapiga mtungi usikute ajala toka asubuhi, unatoaje sauti kwenye stage? Amefeli. Lakini believe me brother, show ya Mwanza na ya Dodoma nimeona wasanii wamejitahidi sana, sitaki kuwasema vibaya. Wengi wanaimba unasikia. Alipiga show Chila, goosebumps zinakutoka kiuchifu, ni live.
Live.
Kafanya show pale Tundamani brother,
Bonge la show.
kapiga show bonge la show kwenye show ambazo mimi nimezivulia kofia na nimempa namba 2.
Kwa wasanii ambao wamepiga show kali.
Namba moja nani huyo?
Ni namba moja Diamond wa zamani.
Dumanesha. Kiroboto.
Kiroboto kaka, achana naye. Juma Nature show ya Dodoma, mimi nimethibitisha kwamba kweli huyu jamaa alikuwa Diamond wa miaka ya nyuma. Yule ni Simba wa miaka ya nyuma. Kama ambavyo unamwona Diamond anatamba sasa hivi, ndio Juma Nature. Sasa imagine Juma Nature anapanda tu kwenye stage kaka, viepe
Ndivyo shit.
Cloud ya hatari.
vinakaangwa. Inapigwa kisa kata kisa geto, mikono juu hivi. Hakuna mtu anaambiwa nyosha mikono juu. Kuba babake.
Kwa kwenye listi za wasanii wa Bongo Flava ambao umeperform performance kali sana, Juma Nature huwezi ukamtoa, unamweka kwenye A list namba 1.
Chinangali hapo. Namba moja, na nilisema ndawapa watu namba. Namba moja ni Juma Nature.
Yeah. Namba 2.
Kwanza mbunifu, ameanza kutangulia yule mchekeshaji yule nani yule mzee yule.
Mago Mchungu ama?
Mogo Mchunga alipanda na mtu mwingine, alipanda na nani, na Solid Ground Family kama sijakosea. Lakini show yake ilikuwa ya ubunifu. Namba moja Juma Nature,
Okay. Hapo nazungumzia kwenye mkoa wa Dodoma au mikoa yote.
mkoa wa Dodoma. Moja Nature, namba mbili Tunda Mani. Alifanya show moja kali sana.
Bwana, sio mchezo.
Tunda kwa sababu mwishoni alimaliza na ile nini ile Simba na Yanga akajiongeza ile. Umeelewa sijui? Ikapigwa hiyo. Namba tatu, msanii ambaye ameumiza sana, Kasimu Mganga kaka. Yule baba ana voko. Anaimbia mapenzi.
Melody zenyewe zimetulia.
Dodoma ilikuwa kama Tanga, kila mtu mikono juu, vidole juu namna hii. Usipojichanganya wewe mwenyewe hip hop unaweza ukaweka hivi ukajistukia ukashusha watu vipi tena? Tanga.
Yeah.
Namba 4 mimi naitupa kwa Mr. Blue Babylon Baisa.
Baisa.
Alafu hapo afungane na mtu anaitwa Chila.
Chila. Tano zako bora hizo.
Babylon hizo hizo nne, hiyo Chila nimempa, amekaa pembeni yake hapo
Amekaa pembeni yake.
Fungana hizo.
amefungana. Baisa anaimba afu mwisho wa siku akamuita Nyandu Tozi, one of the best show.
Toze.
Na amempa heshima. Huyu ni kaka yangu, nilikuwa naye kanisupport. Tozi anapanda na mtaa BOB. Si mchezo brother.
Noma sana.
Alafu namba 5 inafungwa kwa Mwasiti. Ulizia show.
Wanakwambia yule sio, hiyo sio legend, ni Gen Z.
Ulizia alichofanya Mwasiti Dodoma brother. Dada anaimba yule, dada yuko serious kwenye stage, na sio show hii tu, nimemwangalia hata Mwanza. Anapanda mpaka na dancers na anapiga mziki live.
Dance. Energy ile ile.
Energy ile ile. Sijui anakula nini. Nilikuwa na chat naye ananiambia mimi bwana haja mimi mambo ya pombe situmii.
Alafu sauti zao zile zile yani.
Sasa kama kweli ambao watu wanywi pombe wanakuwa vile, basi pombe jamani hebu tuiache. Hii top 5 yangu mkoa wa Dodoma. Nilipenda pia Madii na Fidi wakawaita wa A-list wakina Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, wazee wale bwana.
Irene Uwoya sasa hivi.
Hapo wakamuita Dogo Janja aje kwenye stage awape tuzo.
Tuzo.
Unajua Janjaro na Irene Uwoya walikuwa mke na mume wale.
Kipindi cha nyuma.
Nakumbuka, sio wapenzi. Ni pika pakua, ndoa ilifungwa.
Ndoa kabisa ile.
Kwa hiyo Dogo Janja kaingia pale shangwe vibaya mno. Janjaro anaimba, anamwangalia mtoto, vipi wewe? Mbona kama bado nakutaka wewe?
Alafu mtoto aibu fulani hivi.
Afu mtoto kama vile analeta aibu anamnyali namna hii. Viepe vinakaangwa.
Yeah.
Oya, ilipigwa show moja noma sana.
Oh,
Kwa hiyo hii sasa ni eneo la ubunifu, nimependa sana ubunifu ambao umefanyika Dodoma.
Yeah, of course iko hapo hapo kwenye A list kuna baadhi ya comment za watu kwenye mitandao ya kijamii kasema pia ile pia nikuuliza wanaweza wakatoa pia majibu vizuri sana. Watu walikuwa wanauliza pia mbona A-list wanaitwa sana kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, kila trip, kila mikoa Madii, lakini jana nikamsikia kwamba wana nafasi yao pia kwenye Bongo Flava ya miaka 30 ya Bongo Flava. Wewe kwako ukozungumzia A-list wana portrait kwa njia gani au wana kitu gani ambacho kikubwa wameingiza pale kwenye miaka 30 ya Bongo Flava?
Wana mchango mkubwa sana, japo nitatoa ushauri pia kwa uongozi. Kuwe na waende na makundi tofauti tofauti. By the way, A-list tunafahamu wao wana content zao, wana record content sasa hivi. Kwa hiyo wamekuwa wakizunguka kwenye mikoa tofauti tofauti. Mchango wa wale A-list ama Bongo Movie, kwa sababu wale wote ni waigizaji, ni mkubwa sana. Most unaona wasanii wengi ambao tunao leo kwenye game wamekuwa supported na Bongo Movie. Hata namba moja wetu leo ambaye ni Diamond, tunajua Wema ndo alimtoa Diamond. Tukubali tukatae.
Yaani hiyo hata ufanyeje, Wema na mchango mkubwa sana kwenye safari ya Diamond mpaka leo anakuwa bilionea. Back in the days wakina Kajala walishaingiza mpaka vocal kwa wasanii. Video zao nyingi unaona walikuwa wanaonekana. Kwa hiyo walinogesha sana kipindi kile watu kuwa kushawishi kuwafuatilia wasanii. Sasa kuna ubaya gani hawa wakitokea kwenye miaka 30 ya Bongo Flava? Nimesema tupate varieties kwa sababu sio tu Elis ndo wamechochea mafanikio ya muziki wa Bongo Flava. Natamani labda sijui kama wana plan gani, I wish kwenye mikoa mingine kuwe na maybe leo tunasema bwana tunaenda labda Mbeya, twende na producers wote ambao wamechonga pia barabara. Umeelewa sijui? Mchukue P Funk, sijui Mika Mwamba, sijui mchukue sijui Rama, bwana wakina Professor Rudigo sijui na vitu kama hivi, wakina Marco Chali, MJ Record, umeelewa sijui?
Mama.
Wakina nani? Okay, Sogi pia yupo. Sogi pia unajua ni producer eh?
Producer.
Umeelewa? Kwa hiyo tuwe na hao pia tuwaheshimishe pale kwenye majukwaa. Kwenye mkoa mwingine tunasema okay, sasa hapa twende na ma DJ wakina John Delinga, the legend ambao wamechochea mziki huu kupiga kipindi kile, wakina DJ sijui Nico Track sijui, umeelewa sijui? Wale ma DJ ambao pia walikuwa na ubeba mziki moja kwa moja, ma legend watangazaji, wakongwe wakina wa zamani kama wakina Dan Chibo tunaozungumza hapa, wakina Taji Liundi, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndo hoja yangu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kwa mikoa tofauti, nadhani tunaweza tukabalance huo mzani, kila mmoja akajihisi akajiona kwamba amefikiwa kwenye miaka 30 ya Bongo Flava.